Barua na anaamini wamebatizwa. Je, Biblia inasemaje? Leo watu wananyunyiziwa maji kichwani na wanahesabiwa wamebatizwa. Je, Biblia inasemaje? Leo watu wanazamishwa ndani ya maji. Je, Biblia inasemaje? Mkazi wa Lipangalala, tega sikio lako tusikie maneno ya Mungu yakitufunulia habari za kuzaliwa kwenye tumaini, habari za ubatizo. Je, Biblia inasemaje? Msomaji wangu, twende pamoja tukasome katika kitabu cha Waefeso 4 mstari ule wa 5.
Naam mwalimu. Kitabu na Efeso 4 mstari wa 5.
Waefeso 4 mstari ule wa 5.
Katika kitabu kile cha Efeso 4 na ule mstari wa 5.
Naam.
Neno la Mungu linasema, Bwana mmoja,
Linasemaje? Yaani kama tulivyosoma jana hili neno la Mungu katika somo lililosema siku ya jana, mianzo yenye tumaini, suala zima la imani, na leo anatuambia Bwana mmoja, imani moja, Ubatizo nao ni mmoja.
imani moja, ubatizo mmoja.
Licha ya kuwa leo duniani kuna aina mbalimbali za ubatizo, lakini Biblia inatuambia Bwana ni mmoja, Mungu ni mmoja, imani ni moja, lakini pia suala la ubatizo ni moja. Hakuna ubatizo wa aina nyingi, ubatizo ni mmoja. Biblia inatuambia hivyo. Leo tutajifunza pia kwa nini leo duniani watu wanabatizwa aina mbalimbali za ubatizo. Biblia inatuambia imani moja, ubatizo nao ni mmoja. Mungu wetu si kigeugeu, akisema amesema, maneno yake ni hakika na kweli. Akisema ubatizo ni mmoja, ni mmoja kweli. Mengine hayo ni matokeo ya dhambi, kama tulivyojifunza katika masomo yaliyopita. Nini maana ya ubatizo? Kama ubatizo ni mmoja, na jana tulijifunza nini maana ya imani, tukajifunza kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Je, nini maana ya ubatizo? Leo duniani kuna watu wanatafsiri mbalimbali kuhusiana na ubatizo. Nilikuwa nikisoma katika dictionary ya Oxford, wanaelezea kwamba ubatizo ni tendo linalofanyika na dini za Kikristo kwa kuzamisha watu ndani ya maji, ikiashiria kama ishara ya utakaso. Hiyo ni idea iliyotolewa katika dictionary, lakini hayo ni mawazo ya wanadamu yameandikwa katika dictionary. Lakini pia nilipokuwa nikipita katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, yenyewe inaeleza kwamba ubatizo maana yake ni kutumbukiza au kuzamisha ndani ya maji. Hiyo ni katekisimu ya Kanisa Katoliki inaelezea hivyo. Lakini pia leo tutatazama pia idea mbalimbali za watu katika ulimwengu walioelezea habari ya ubatizo. Dictionary imeeleza hivyo, katekisimu nayo imetueleza hivyo. Pia tutatazama watu wengine ambao wao pia wanaelezea habari za ubatizo. Habari za ubatizo, uendeshaji wa huduma ya ubatizo katika ulimwengu wa Ukristo unatofautiana. Leo kumekuwa na tofauti katika uendeshaji wa namna ya ubatizo, na Biblia leo imetuambia ubatizo ni mmoja. Je, neno batiza linamaanisha nini? Neno batiza, neno kwa Kiswahili kubatiza, linatokana na neno la Kiingereza linalosema baptize, ambalo nalo linatokana na kitenzi cha Kiyunani baptizo, ambapo maana yake pia ni kuzamisha kwa kuwa, kuzamishwa kwa kuwa au kuzamishwa au peleka chini. Wakati neno kubatiza linapohusishwa na ubatizo wa maji linabeba wazo la kuzamisha au kuchovya ndani ya maji. Ametuelezea hapa, limetokana na neno la Kiebrania, lakini pia likatokana na neno la Kiingereza baptize. Kwa Kiswahili linasema kubatiza, naye inaleta maana ile ile, kuzamisha ndani ya maji. Hiyo ni tafsiri ambayo imetolewa na baadhi ya watu, lakini kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Howard naye anaeleza kwamba katika Agano Jipya hakujatoa ushahidi wowote wa mitume kwamba walibadilisha suala la ubatizo kuhusiana na namna ya kuzamisha ndani ya maji. Naye anaeleza kwamba katika Agano Jipya mitume hawakupingana na hiyo habari. Tumejifunza hapa watu wanavyotoa idea zao. Nini maana ya ubatizo? Sasa twende katika Biblia ambayo ndiyo msingi wetu mkuu, msomaji wangu.
Naam mwalimu.
Kitabu ni Marko 6, anza mstari ule wa kwanza hadi wa 8. Anaelezea suala zima la ubatizo.
Kitabu ni Marko 6 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Anasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata.
Yanasemaje? Akatoka huko Wakamfuata.
Alipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, Wakasema, Huyu amepata wapi haya?
Wakashangaa. Wakasemaje?
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni na mumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake.
Akawaambia,
Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha.
Asante. Hapa inaanza kuelezewa habari ya Yesu. Anaelezewa Yesu kwamba alijulikana kama mtoto wa Yusufu. Yesu akaelezewa alikuwa akitenda miujiza. Leo pia tutajifunza habari za Yesu. Amezoeleka katika jamii akiishi, lakini kuna kielelezo ambacho Yesu alikuja kukitoa kuhusiana na suala zima la ubatizo. Yesu alikuja kutoa kielelezo kuhusiana na suala zima la ubatizo, naye aliishi kama watu wengine ambao leo tunaishi. Aliishi katika mazingira ambayo watu walimfahamu kama ambavyo sisi leo pia tunafahamiana. Alizaliwa katika eneo ambalo alishirikiana na watu, lakini alikuwa na namna ya kipekee. Lakini hapa anapofanya miujiza watu wakawa wakimshangaa. Msomaji, pia twende kitabu cha Wakolosai.
Naam, kitabu cha Wakolosai.
Wakolosai 2 mstari wa 8 hadi wa 12.
Kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 8.
Naam.
Maandiko matakatifu yanasema, Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
Yanasemaje? Yaani anatupatia onyo, angalieni mtu asiwadanganye, asiwadanganye. Tusome Biblia tuangalie inazungumza nini kuhusiana na ubatizo. Angalizo linatolewa, mtu asiwadanganye. Endelea.
Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. 11.
Naam.
Katika yeye imetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Asante. Yesu pia anakuja kuelezea hapa kwamba katika ubatizo ni kwamba Paulo anaeleza kwa Wakolosai, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, lakini pia kwa kufufuka kwake na sisi tunapokuwa tukiinuliwa tunakuwa tukifufuka pamoja naye kutoka katika maji. Maana za ubatizo zimetolewa hapa, ni kuzamisha, lakini si kuzamisha. Mtu akizamishwa atainuliwa tena. Na Yesu na Paulo hapa kwa Wakolosai anaeleza hivyo hivyo, tulikufa pamoja naye lakini tulifufuka pamoja naye. Hiyo ni maana ya ubatizo. Ubatizo tunazikwa pamoja naye kama Yesu alivyokufa, lakini tunapoinuliwa kutoka katika maji tunafufuka pamoja naye. Ubatizo, ubatizo. Lakini somo la leo linasema kuzaliwa kwenye tumaini. Kwa nini ubatizo ufananishwe na kuzaliwa? Kwa nini ubatizo ufananishwe na kuzaliwa? Msomaji.
Naam.
Yohana 3 anzia mstari wa kwanza, twende hapo. Tumezungumza habari za kuzaliwa kwenye tumaini. Ni wengi leo tumezaliwa, lakini tunakutangazia leo kuzaliwa Kwenye tumaini. Kwa nini kubatizwa kufananishwe na kuzaliwa? Anza kusoma msomaji.
Kitabu ni Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza mwalimu.
Anasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo,
Naam. Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, Mkuu wa Wayahudi.
mkuu wa Wayahudi.
Ngoja nieleze kwanza. Palikuwa na mtu mmoja ambaye naye alikuwa ni Farisayo, Nikodemo. Ukisikia habari za Nikodemo kuwa Farisayo wakati huo, wakati wa Yesu, watu walioonekana wanajua maandiko walikuwa ni Mafarisayo. Watu ambao walijulikana ni watu wa dini walikuwa ni Mafarisayo, lakini Biblia inatueleza kulikuwa na Farisayo huyu. Ndio maana ukisoma katika Biblia kuna wakati Yesu kila alipokuwa akifanya jambo, Mafarisayo walikuwa karibu naye na walikuwa wakiangalia wapi anakosea. Walijulikana kama watu walioshika dini. Endelea msomaji.
Huyo alimjia usiku akamwambia,
Yaani huyu Farisayo anamwendea Yesu usiku akamwambiaje?
Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu.
Rabi, Yaani tunajua kabisa wewe ni mwalimu na mzungumzaji wa masomo ya Emwala alitufundisha maana ya rabi. Qurani inatambua kama mwalimu na Biblia inatambua kama mwalimu. Endelea.
Umetoka kwa Mungu.
Umetoka kwa Mungu.
Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizo zifanyazo wewe.
Yaani huyu ameamua kumwendea Yesu usiku kwa sababu kwenda kujifunza kwa Yesu kwake kwa nyakati hizo ingeonekana kwake ni kama amejidharau, lakini alipokaa akaona kuna vitu mimi vya kwenda kujifunza kwa Yesu. Akamwendea Yesu usiku, anasema twajua ya kuwa wewe umetoka kwa Mungu. Endelea.
Isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, Amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Akamwambiaje? Kuzaliwa kwenye tumaini. Huyu amekwenda kwa Yesu. Yesu anamwambia amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuufikia ufalme wa Mungu. Kuzaliwa kwenye tumaini. Endelea.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Akamwambiaje? Yaani Nikodemo akasema, Rabi, mwalimu, inawezekanaje mtu akazaliwa akiwa mzee tena? Inawezekanaje? Endelea.
Aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Yaani mzee atarudi tumboni mwa mamaye ili azaliwe? Endelea.
Yesu akajibu, Amini amini nakuambia,
Akamwambiaje? Amini amini nakuambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
yaani mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Endelea.
Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Yaani Yesu bado anamsisitiza Nikodemo, hauna budi kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwenye tumaini. Endelea msomaji.
Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Anasema Nikodemo akajibu akamwambia, Yawezaje kuwa mambo haya?
Akamwambiaje?
Yesu akajibu akamwambia, Je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu?
Akamwambiaje?
Amini amini nakuambia kwamba ile tulijualo twalinena, na ile tuliloliona twalishuhudia.
Asante, ishia hapo. Nikodemo amekwenda kwa Yesu, tena ni wakati wa usiku, kwenda kujifunza mambo kwa Yesu. Yesu anamletea habari ambayo Nikodemo yeye licha ya kuwa alijulikana kama ni mtu wa dini, anayejua dini, Nikodemo akakutana na jambo la kushangaza. Yesu anamwambia usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo anauliza, mtu anawezaje kuzaliwa? Yesu anamwambia mtu asipozaliwa maana yake ni kwamba asipobatizwa hawezi kuona ufalme wa Mungu. Na sisi leo tusipozaliwa kwa kubatizwa, kama ambavyo maana tumezisoma hapa habari za ubatizo, hatuwezi kuona ufalme wa Mungu. Ubatizo ni mmoja na si mwingine, ni wa kuzamishwa ndani ya maji kama ambavyo imefananishwa na kifo cha Kristo. Nikodemo anapelekewa habari za kuzaliwa kwenye tumaini, anapelekewa habari za kuzaliwa kwenye tumaini. Je, Yesu ambaye Wakristo wote tunamwimba na ndugu zetu Waislamu wakimwita Nabii Isa, yeye aliacha kielelezo gani kuhusiana na suala zima la ubatizo?
Yesu ambaye leo watu wanamtaja kama mkombozi wao, pia tukitarajia kama Masihi ambaye atarudi kuja kuwachukua watu. Je, yeye aliacha kielelezo gani, msomaji wangu?
Naam mwalimu.
Mathayo 28 mstari wa 18 na 19.
Kitabu ni Mathayo 28.
Yesu aliacha agizo gani kwa walimwengu wa leo? Soma mtu wa Mungu hapo.
Kitabu ni Mathayo 28.
Naam, mstari wa 18 na 19.
Mathayo 28:18 na 19, neno la Bwana linasema: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Linasemaje? Akawaambiaje? Yesu anasema amepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante. Yesu pia aliacha agizo la kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, wakibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu aliwaachia watumishi wake leo wakawafanye watu kuwa wanafunzi wakiwabatiza. Yesu aliacha hilo agizo, lakini pia leo tutasoma pia, je, aliacha agizo au pia yeye mwenyewe aliacha kielelezo? Tutajifunza leo, lakini ni agizo ambalo lilitolewa na Yesu kwenda kuwafanya watu wanafunzi, na si kuwafanya tu na kuwabatiza. Yesu aliacha hilo agizo, aliliacha agizo. Je, Yesu mwenyewe alibatizwa ubatizo gani? Je, Yesu mwenyewe anayetoa agizo, yeye alibatizwa ubatizo gani? Mathayo 3 mstari wa 13 hadi ule wa 17.
Kitabu ni Mathayo 3
mstari wa 13 hadi ule wa 17.
Mathayo 3:13 hadi 17, mwalimu.
Naam.
Neno la Mungu linasema, Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Linasemaje? Yaani Yesu ametoka Galilaya akaenda mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Kuna swali la kujiuliza, kwa nini Yesu atoke Galilaya aende mpaka Yordani? Endelea.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Yohana alitaka kumzuia akisemaje?
Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kuitimiza haki yote.
Akamwambia, kubali hivi sasa,
Basi akamkubali.
Akamkubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, Yesu anatoka majini.
mara akapanda kutoka majini.
Hapa mwanzoni tumejifunza habari za ubatizo kwa mitazamo ya walimwengu wa leo. Wengine wanaruka moto, ni uongo. Biblia haijaeleza habari za kuruka moto. Wengine wanaeleza habari za kuandikiwa barua, ni uongo. Ubatizo ni mmoja. Wengine wanachapwa fimbo, ni uongo. Habari za kunyunyiziwa maji, hapa Yesu alikwenda Yordani, na huku mbele tutasoma Yordani kulikuwa na nini? Kwa nini Yesu aende Yordani? Yesu alitoka ndani ya maji, hakutoka kwenye chombo kilichowekwa maji. Alitoka kwenye maji mengi ndani ya mto. Alipotoka ilikuwaje?
Anasema, Natazama mbingu zikamfunukia.
Naam. Yaani Yesu anapotoka sasa majini, mbingu zinafunuka. Anaendelea kusemaje?
Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua.
Roho wa Mungu akashuka. Tukio la ubatizo linaambatana pia na mbingu inakutazama unapobatizwa. Yesu anatoka ndani ya maji, Roho anashuka. Akasemaje?
Akija juu yake.
Akasemaje?
Tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Ikisemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu Ninayependezwa naye.
ninayependezwa naye.
Yesu naye alibatizwa, lakini ubatizo wa Yesu ulifanyika Yordani. Yordani. Yesu naye alizamishwa ndani ya maji na Yohana. Hapa unaweza ukajiuliza kwa nini Yohana akatae kumbatiza Yesu? Kwa sababu Yohana alitambua, alikuwa akitangaza habari zake. Yesu hakubatizwa kwa sababu alikuwa na dhambi, hapana, ila alibatizwa ili aweke kielelezo kwangu na kwako hata leo. Yesu alibatizwa ili atuwekee kielelezo, na Roho akatoka mbinguni, Roho wa Mungu akamshukia akisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Yesu naye alibatizwa. Yesu naye alibatizwa akiacha kielelezo kwangu na kwako leo. Kinatokea nini tunapokuwa tukibatizwa? Kinatokea nini tunapokuwa tukibatizwa? Wagalatia 3.
Wagalatia 3.
Kitabu ni Wagalatia 3.
Mstari wa 27.
Kitabu ni Wagalatia 3 mstari wa 27.
Naam.
Maandiko matakatifu yanasema.
Yanasemaje?